Mnasema kwamba munakataa hii Finance Bill 2020. Sababu zenu kuu ni gani na gani?
Kitu ya kwanza ni hii finance bill ikipita itafanya wafanyikazi haswa si madaktari peke yao wawe maskini, na italeta umaskini, tunasema umaskini kubwa.
Ndio. Ndio. Yes.
Alex, hii italeta umaskini ndio.
Hii finance bill italeta umaskini mkubwa
Kitu ya kwanza kwa wafanyikazi, kitu ya kwanza tukiona hii finance bill tunaona kuwa kunao ile inaitwa housing levy ambayo inasemekana kunao nyumba ambazo zinafaa zitengenezwe ambayo ni affordable.
kwa wafanyikazi wote. All right. Ndio.
Kwa kweli kutengeneza manyumba ili watu wakuwe na uwezo wa kuzinunua si dhana mbaya, lakini wakati wa kutengeneza hizi manyumba kwa kutumia ile mshahara duni ya wafanyikazi ndio shida. Hiyo ni kitu cha kwanza.
All right.
Tunaona ile mambo ya NHIF, tunaona serikali inasema itachukua asilimia 2.7, 2.75% ya ile mshahara yote gross.
Ndio. Yes.
Tunaona pia pale tuko na ile tumeleta zile nyumba za 2.5%, tunaona ile NSSF.
2.7%. 2.5%
Kwa hivyo ukiangalia hiyo kwanza, the tax ambayo mfanyikazi atalipa ushuru itakuwa asilimia 52%, like 50 kwa ujumla
kwa ujumla.
Yaani ya mshahara yako yote.
ya mshahara yako yote. Kwa hivyo zaidi ya nusu ya mshahara utakuwa unalipa katika kodi ikiwa itapita.
So zaidi ya nusu ya mshahara wako ikiwa finance bill itapita. All right.
Kwa hivyo utasema afadhali nipate hiyo ushuru badala ya mshahara, kitu cha kwanza. Baada ya hapo
Chukua mshahara huu nibaki na ushuru.
Daktari bwana. Daktari bwana, wacha bwana, daktari bwana, wacha bwana.
chukua ushuru baki.
Dr. Davji, wacha bwana.
Hiyo ni kitu cha kwanza.
Ati afadhali ushuru, nipe ushuru.
Nipe ushuru, chukue mshahara.
Wewe ubaki na mshahara.
And then baada ya
Umeharibu hiyo picha, umeanza vibaya sana bwana, umeanza vibaya sana. Wa? Hivyo ndio umeamua.
hiyo ni ukweli.
Are you serious?
That's the reality. Baada ya kuchukua baada ya kutax 2%, then bado unalipa zile vitu ambavyo unafaa zilipwe na serikali, hizo social services.
52%.
Ukienda hospitali lazima bado ulipe health insurance upate matibabu.
Yeah.
Ukiona fuel utapata kaa itatoka katika 8% kuwe 16%.
Yes.
Kwa hivyo fuel zitaongezeka, bidhaa zitaongezeka katika zile supermarkets na kila mahali.
Yeah. Yes. Yes, because mafuta ikipanda ni hivyo.
Mafuta imepanda, kila kitu kimepanda.
Yes.
Tunaona pia sasa hata kutumia zile habari za SMS zitakuwa zinataksiwa. Tunaona hata banding za taxation pia zimeongezeka.
Yes.
Kwa hivyo mfanyikazi ataumia zaidi. Ndio maana tunasema ingawa serikali iko na mpango muhimu au mzuri, I call it a very ambitious manifesto, njia ya kuiendeleza sio kutumia mshahara ya mfanyikazi.
Yes. Yes.
Na Alex, hii miaka zimepita, kama madaktari tulipata ile CBA mwaka wa 2016, 2017, baada ya kuenda mgomo siku 100.
Yes. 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 Ndio.
Na kuna ile kipengele muhimu ambayo ni basic salary. Nakwambia miaka 7 zimepita, serikali bado haijatekeleza. Serikali iko na deni yetu ya bilioni 2.5 ambayo tulikuwa tunataka kugoma mwezi wa kwanza ili watulipe.
Ndio.
Bado wanalegea kutulipa na wanaanza njia nyingine ya kutukata tena. Ndio maana wafanyikazi wamekataa.
Hii bilioni, hizi mabilioni ni ya kuongeza mshahara.
Iliongezwa 2016, 2017 na haijawahi lipwa.
All right.
Na hapa pia tuko nayo hii mpango sasa wa tax ambayo itapunguza mshahara zaidi.
All right.
Lakini hali ya uchumi imeendelea ikipanda.
All right.
Tukiangalia inflation imekuwa, tukizungumzia sasa ni 9.7%.
Yes.
Yes. Na bei ya kila bidhaa inaongezeka. Na pia kitu kingine ambayo ni muhimu zaidi, wafanyikazi au madaktari. Unajua ukiwa unapata mshahara, tuseme ni 100,000. Watu wengi asilimia 80 wapati mshahara hiyo 100,000.
Ndio.
Watakuwa wanaipanga. Unaweka loan 30,000, unaweka sacco hapo elfu, hiyo ukishalipa kodi, tuseme 100,000, unalipa kodi elfu 30, ubaki 70,000.
Yes. Yes.
Unalipa 30 ni kama loan pia, kwa sababu wanataka kujijenga na pia hakuna pesa ya kutosha.
Yes. Yes, yes. Yes.
Sacco umeweka huko, insurance umeweka side nyingine, na tena bila hiyo mshahara kuongezwa unataka kukatwa tax zaidi. Ndio maana wafanyikazi wamekataa. Na ukiangalia vile walikataa juzi, tulikuwa na ile tunaita procession.
Yes.
Tuliambia tukutana kama wafanyikazi tukasema mnataka hii kodi, hii finance bill hamtaki? Tukasema hatutaki. Tukamwambia sasa nyinyi ndio ngumu, ndio nguzo.
Ndio nguvu. Yes.
Kwa hivyo tutokeni nje tuonyeshe parliament kuwa ni ya wafanyikazi, ni ya wananchi, ndio wasipitishe hiyo bill.
Ndio. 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 All right. So kuna wafanyakazi wengine na sijui kama pia KMPDU mtakubaliana na huu mwelekeo, manake nimeona walimu juzi wakiwa wao wameelezea serikali kwamba wao pia wako na CBA yao Walimu wakasema sisi tuko na CBA yetu ambayo haijatimizwa, alright, hadi kufikia sasa.
Ndio.
Walimu wengi hawajapandishwa vyeo, hawajaongezwa ule mshahara ambao walikuwa wamekubaliana na serikali, kama tu vile nyinyi KMPDU pia makubaliano yenu bado hayajatimizwa. Kwa hivyo mko serikali kuna deni lenu.
Ndio.
Walimu wakasema ikiwa kwa mfano mtatuongezea mishahara yetu alafu makubaliano yetu mtayatimiza, basi angalau mnaweza kukata. Kama madaktari KMPDU mnaweza kusema hivyo hivyo kwamba nyinyi serikali ikitimiza ile CBA yenu wanaweza kuwakata hiyo 3%.
Unajua kunayo CBA ya kwanza ambayo tulikuwa tumetimiza ambayo haijalipwa. Wakati huu tunaanza kuzungumzia na serikali CBA mpya ambayo tukiangalia inafaa kupatia nyongeza ya mshahara asilimia 60% kwa sababu kuna hii aspect ya GDP, kuna aspect ya inflation.
Ndio.
Kabla ya kwanza itekelezwe na ya pili pia kufanywa, mbona watukate?
Ndio. Ndio.
Ndio maana kuna hao vitu nyingi sana ambazo zinafaa zitekelezwe kwanza kabla serikali iangalie. Na ukiangalia pia mambo ya COVID ambayo ilitoka hii 2019 to 2021, ili affect wafanyikazi.
Alright.
Wafanyikazi wengi sana bado wanajaribu kuamka, biashara ziliharibika,
So shida hapa Dr. Davji ni kwamba muko na mshahara ambao hautoshi na mngependa uongezwe, na ikiwa huu mshahara utaongezwa, mnasema kwamba mtaikubali hii finance bill ya 2023.
ndio. Ndio. Ndio.
Hilo ndo swali.
Kitu moja ambayo ni muhimu zaidi, inaongezwa kiasi gani? Inaongezwa tu ile inaongezwa tu
Kulingana na makubaliano yenu, kulingana na makubaliano yenu, CBA ya kwanza na CBA ya pili ikitimizwa yote,
ya, hatuna shida. Ikiwa pesa zetu ziko sawa, hatuna shida.
ikitimizwa hamna shida.
Ikitimizwa hatuna ile baada ambayo tunapata, hatuna shida.
Kwa hiyo
Kwa hivyo hii ni sauti ya mwalimu na daktari na dentist. Kwa hivyo hawa wengine nilikuambia tuanze
unanielewa? Unajua kuna shida hapa. Hivi vyama vya wafanyakazi ni vigeugeu sana na ni vigeugeu sana.
sana, hata wataitwa hao.
Kwa hiyo unaona Dr. Davji akiwa hapa na hawa walimu na nishawaona kabisa.
Yes.
Hawa ni watu ambao kila mtu anajali maslahi ya tumbo lake.
Kabisa.
Ni tumbo lake tu kabisa. Kwa hiyo anasema wazi ni kwamba hana shida na finance bill.
Bora muniongeze mshahara.
Finance bora mniongeze mshahara.
Kuna kitu muhimu
Yes.
Bora mniongeze mshahara.
si finance bill yote. Kuna kitu muhimu zaidi kuangalie. Finance bill sio part ya housing levy, sio deduction peke zake. Na ukiangalia hiyo part ya kukata mshahara ya wafanyikazi imekata asilimia kubwa.
Ndio. Ndio.
So hiyo kuongeza mshahara ama kupunguza hiyo itaweka asilimia ibadilike isiwe 52% ambayo inakatwa kwanza. Na ukiangalia vipengele vingine vya finance bill hazifai kama hiyo mambo ya fuel, mambo ya nywele.
Ndio.
Unajua kama wafanyikazi wa kiume na wa kike, wakati umeongeza weave na percentage yao wote, kuna hiyo gharama ambayo ni mingi zaidi umeweka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tuko na ile pia za kodi pia umeweka hiyo zaidi nyingine. Kwa hivyo hizo asilimia ambazo zimeongezwa zote ni tunaita overtaxation.
Ndio.
Na maana katika petition no, si ati ipite, sio bill ipite.
But you're saying that tukiongezewa pesa ni sawa tu ipite.
Tulikuwa angalia ile hali ya housing levy kwanza.
Ndio. So the housing levy is okay as long as pesa yenu imeongezewa, mshahara imebadilika.
Housing levy, because housing levy inachukua mshahara direct kwa wafanyikazi. Housing levy is a direct deduction.
And you're saying it's okay the way it is as long as mmeongezwa mshahara.
Sio ati kuongezwa mshahara. Inamaanisha serikali itakuwa inatumia pesa yake.
Yes.
Lakini kwa wafanyikazi wa binafsi itakuwaje? Kuna hiyo kipengele vipili. Tuseme serikali imeongeza 5% kwa wafanyikazi wa umma, ndio, right?
Ndio.
Itamaanisha kuwa ile pesa ambayo inachukuliwa sio ile pesa yangu ambayo nilikuwa nayo katika housing levy.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kwa mfanyikazi wa kibinafsi itakuwaje? Ndio tunajiuliza.
Yes.
Kwa hivyo hiyo part ya housing levy tunasema ikiwa hiyo imeongezwa, kwa hivyo itakuwa si pesa yetu itachukuliwa.
Yes.
Kitu cha kwanza. Kwa sababu the project hii ya housing levy, the project ya NHIF, hizi project zote directly zitakuwa kufanyiwa kwa mshahara.
Yeah. Yeah. Zinaingia kwa mshahara.
Kwa hivyo kuna ile kupunguza kwa mshahara.
Yes. Yes.
Kwa hivyo hatutasema tumeongezwa mshahara, ni kuwa serikali itakuwa inachukua pesa yake ikitumia, hatakuwa inaguza pesa ya mfanyikazi.
Yes.
Hiyo kitu cha kwanza ambacho tunapinga.
Yes.
Alafu cha pili tutaangalia bei ya vifaa, bei ya vitu itakuwa aje baada ya finance bill, ambapo ukiangalia katika ile maelezo yetu ya petition tuliweka, tulisema generally katika inflation ambayo tumekuwa nayo, hii bill ikipita inflation itaongezeka zaidi, kwa sababu watu watakuwa na uwezo wa kuafford vitu vingi zaidi sana.
All right.
Ndio.
So then again, let me go back to my question. So munaipinga hino bill With or without, with or without, kwa mshahara wenu wa sasa na hata mshahara wenu ukibadilika, mnasema kwamba hata mkibadilisha mshahara hata CBA ikikubaliwa na ikipitishwa na serikali ikiwalipa deni lenu, bado mtapinga hii finance
Kwa ile mshahara ambayo
Because
bill kwa sababu itaingia katika mshahara wa mfanyikazi wa Kenya.
The finance bill, yes, the finance bill will affect everybody. Ukiwa na mshahara Tutapinga bado.
So bado mtaipinga.
Na katika petition yetu tumeelezea hiyo vizuri.
So All right. So
Lakini iko na effect zaidi kwa wafanyikazi ambao both wako kwa umma na pia wako side nyingine hii ya kibinafsi.
ndio. All right.
Lakini nyuma hapa pia nakueleza kuwa kunao miaka 2011 kuna hii inaitwa medical allowance ya wafanyikazi wa umma, civil servant, ambao ilitolewa kitu 4,000.
Ndio. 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 Yes.
Kwa hivyo unaangalia ni ile kupunguza mshahara ndio tunasema ni the government is in the spree of reducing the salary for workers.
All right.
Ndio.
All right. So for that reason, hii finance bill mnataka isipite jinsi ilivyo.
Ndio.
Ifanyiwe marekebisho.
Ifanyie marekebisho.
All right.
Ndio.
So marekebisho ni hii housing levy itolewe kwa mshahara wa Mkenya.
Housing levy isitolewe kwa mshahara ya mfanyikazi.
What else? Housing levy.
Housing levy, kitu cha kwanza, kitu cha pili tunaangalia ni zile fuel levy.
Yeah, all right.
Hiyo kuwekwa katika 16%.
Yes.
Hiyo definitely it means that when the cost of fuel is increased, the cost of everything will increase.
Yes.
Tunaangalia ile mambo ya kodi.
Ya kodi.
Ya kodi ambao ni I think 3%.
Yes.
Tunaangalia pia ile mambo ya you see like hii mambo ya the nywele and all this.
Ndio.
When it increased at 3%, it means everything will be costly.
Yes.
We look at the tax brackets.
Yes.
Increase from 30 to 35% In the earnings.
All right. All right.
Tunaangalia pia ile transactions. Unajua katika nchi it has been very easy kutuma pesa katika mambo za M-Pesa na katika pia kutuma SMS.
Yes. Yes.
Ukiweka kodi katika hiyo laini hiyo almost ukiincrease to 15%, it's an effect of it.
Yes.
Tunaona pia hapa hii mambo ya allowances au per diem. Unaenda katika mkutano, unafanya kazi na unatumia pesa yako.
Yes. All right.
Unatumia 10,000 na unaambiwa hiyo pesa 10,000 utalipa kodi tena katika hiyo. Kwa hivyo kuna hiyo discourage people kufanya hizo kazi.
All right.
So tumeona kuwa kila activity imewekwa kodi.
Ndio. All right.
Kwa hivyo hata hiyo 52% nilikuwa nasema ni kidogo. Ukiongeza kodi zote, ukiongeza VAT, ukiongeza hizi kodi zote ambazo watu wanalipa, itafika asilimia 70 ama 80.
Ndio. Yes.
Kwa hivyo mfanyikazi ikiwa ni wa kibinafsi ama iwe ni wa serikali, hatakuwa na pesa yoyote.
All right. Ndio. All right.
Hata hiyo saving culture ambayo tunasema hatakuwa na uwezo wake.
All right.
Ndio.
Narudi katika muda.